Chief Mwanihana.
Wewe unaenda wapi?
Naenda nisipopajua Malkia. Naomba nisaidie. Wanataka kuniua. Naomba nisaidie Malkia.
Nenda kusini mwa kijiji chetu. Utavuka mto pale. Pale utapata msaada.
Asante Malkia. Asante sana Malkia. Nakushukuru Malkia.
Nenda, fanya haraka kabla walinzi hawajakukuta hapa.
Asante Malkia. Yaani hata ukifa Malkia uoze.
Tukufu Mwaniana! Tukufu Mwaniana!
Nadhani vigoli wangu wote wameenea. Ndio. Sawa sawa. Shughuli iendelee. Lete burudani.
Samahani mtukufu.
Ndio.
Yule binti kigoli mmoja ametoroka.
Maji. Jeshi langu. Upo? Kuna kigoli ametoroka. Chukua jeshi mkamtafute mara moja akamatwe, na asipopatikana takata kichwa cha mtu. Sawa? Nenda huko mkatafute huyo mtu. Fanya haraka.
Unajua nini ndugu yangu?
Naam.
Unavyofanya kilimo unatakiwa uweke na akiba. Kwa sababu usipoweka akiba haujui mbele tunakoelekea kupoje. Unaweza kushangaa mazao yote umefanya kilimo chako umehifadhi ndani. We, hivi yule si binti anahitajika na mfalme leo kwenye nani?
Ndio yeye yule.
Sasa mbona anaonekana anakimbia hivi? Ndugu yangu. Mbona kasi leo leo? Leo kimenuka, tuondoke hapa sio salama.
Tuondoke ndugu yangu.
Tuondoke.
Hii shughuli nimehairisha kwa sababu kuna kigoli katoroka. Mpaka apatikane huyo kigoli, shughuli itaendelea. Sawa?
Mojo. Naam. Takuwa kavuka kaenda ng'ambo huyu. Lakini kienda kwa haraka haraka. Kosa. Twende taratibu, tuache mawenge. Sawa. Sonzo. Ndio. Umesikia? Nimeelewa, tufanyeni kazi. Sawa.
Wewe ni nani?
Mimi nimetumwa na Malkia wa Mwaniana Ulizungwa.
Na kwa nini unanisaidia?
Sipo hapa kwa kujibu maswali yako. Fatana na mimi.
Hapana, siwezi kuandamana na wewe.
Kama hutaki kuondoka na mimi, ukibaki hapa utaliwa na wanyama wakali. Twende kwa Malkia. Nifate.
Mtukufu Malkia, nimeweza kumtafuta kijiji chote, sikuweza kumpata. Ila nilichobaitika kuziona nyayo pembezoni ya mto. Nilivyovuka mto ng'ambo ya pili, sikuweza kuziona tena zile nyayo kwamba kuwa zimeelekea wapi, mtukufu wangu.
Wewe hacha kuniletea masiara. Naomba mumtafute haraka iwezekanavyo uniletee hapa. Sitaki masiara. Umenielewa?
Sawa mtukufu wangu.
Cha wangu yuko wapi?
Cha wako nilibaitika kumuona mtoni.
Anaelekea wapi?
Sikufahamu Malkia.
Naomba kanitafutie haraka sana. Potea.
Sawa.
Mwende.
Mama! Mwika, mwika, mwika.
Nimetumwa na Malkia wa ardhi ya Mwanyana kwa kwako nitapata msaada.
Abe?
Nimetumwa na Malkia wa ardhi ya Mwanyana kwa kwako nitapata msaada.
Umesikia umepata msaada. Wako msaada umepata. Umepata msaada, njoo kupeleke na.
Mwika mwika.
Mwika mwika.
Vipi hapa?
Safi, nyie vipi?
Mbona kama usimama na binti hapa?
Binti tena? Mimi nilikuwa na babu yangu jamani. Tulikuwa tunakuwa mimi na babu tunazungumza mambo yetu private, mpaka private, mambo yetu binafsi. Tulikuwa tunazungumza. Hii haiko sawa. Babu yangu kawa mwanamke tena. Babu yangu mnamgeuza kwa mwanamke. Kwa sababu zipi? Hey, hamjui kama mimi babu yangu anatengeneza mishale, anawatengenezea nyinyi mishale, anawatengenezea nyinyi mikuki ya kuindia. Leo kageuka mwanamke. Sasa hili siwezi kuliacha. Angalianeni kama mijibu aliokosa nyama, angalianeni hivyo hivyo. Waangalie visogo vyao kama chiriku. Nyoo. Mbwa nyie. Babu yangu wa mwanamke.
Ila hii shughuli ya leo ni zaidi. Yaani hii ya leo kiboko. Shughuli imefana, ni tofauti ya ile mwaka jana. Yaani mwaka jana na jinsi mfalme alivyokuwa na kiu ya kupata mtoto na shughuli hii ya leo ilivyofana. Nakwambia atapata. Lazima atapata.
Shoga yangu, atapataje wakati watu wengine wamekimbia?
Hapana. Kukimbia hao waliokimbia sio chanzo cha yeye kutopata mtoto. Kama imeandikwa yapate mtoto, atapata tu. Na hizi shughuli zinazoendelea sipati picha.
Shoga yangu, nasumbuliwa na tumbo, yani naumwa tumbo mpaka basi.
Ni baada ya kutoka pale au limeanza sasa hivi?
Baada ya kutoka kule.
Pole sana, au itakuwa pale ulivyorukaruka wakati unacheza ndio maana tumbo linakuuma. Sasa sikia.
Mweka mweka.
Mwika. Basi sawa, pole. Alafu pale nyuma ya nyumba yenu kuna siku nimesha kuona mzizi mmoja. Ule mzizi ni hatari sana kwa matatizo ya kina mama, hasa matatizo ya tumbo. Ningekushauri uende ukauchimbe ule mzizi. Sawa? Ukisha uchimba, alafu chemsha, unywe ile juisi inayotoka kwenye ule mzizi asubuhi kabla haujakula chochote. Ukiona linaendelea, chemsha pia mchana na jioni pia, utakuwa sawa.
Sawa.
Haya, pole.
Haya, sawa.
Haya. Niambie yule binti umempeleka wapi?
Ndio Malkia. Nimepeleka kule, yuko salama kabisa, hana hata shida. Hana shida.
Wewe umesahau kama unaongea na Malkia?
Nimepeleka mtoni, yuko safi tu na kashaoga. Nimepeleka mtoni, ipo mtoni kule Malkia. Ipo mtoni.
Mimi nilikutuma kipi? Wewe umefanya nini? Nilikutuma kipi? Wewe umefanya nini? Nilikuagiza nini?
Kwani Malkia uliniambia nimpeleke wapi?
Wewe unajisahau?
Basi nisamee Malkia yangu, nisamee, sirudi tena, nisamee Malkia, nisamee, nisamee Malkia.
Haya, inuka. Sawa, nimekusamehe. Ila hakikisha yule binti anapatikana na umlete hapa haraka iwezekanavyo. Sawa? Sitaki masiara. Na usipofanya hivyo nitajua mimi la kufanya. Unanielewa?
Sawa Malkia. Mimi kama unavyonijua nipo ngangali. Nitamtafuta yule binti, nitakuletea tena.
Naomba stuli nikae.
Kaka Jiwe, mbona dada alitolewa katika mabinti ya mfalume?
Mdogo wangu, we bado ni binti mdogo sana. Haya ni mambo ya watu wazima, upaswi kuyajua. Si unanielewa?
Mbona kwenye tukio nilikuwepo sikufukuzwa?
Wewe ni mwana Mwaniana, unaruhusiwa kwenda kwenye sherehe za mtukufu mwana Mwaniana kama mwana kijiji. Si unanielewa?
Wewe, toka kaoshe vyombo, fanya haraka.
Dada yangu, sasa mtoto ndo anafika saizi, hajapumzika, jua kali, unamwamrisha akaoshe vyombo. Mwacha pumzike bana.
Wewe, ondoka, fanya haraka.
Dada yangu, hasira za kwenye sherehe usizilete hapa. Kama ni upuzi umeufanya wewe mwenyewe.
Mtukufu, hakikisha unaongeza jeshi huyu kigoli apatikane.
Ndio.
Si unaona watu wanataka burudani wameondoka na huzuni hapa.
Sawa sawa. Kwa sababu nina jeshi imara, naamini atapatikana tu. Kuna binti ana uwezo wa kunitoroka mimi?
Sawa sawa mkuu. Na una uhakika hakuna hujuma wote uliofanyika hapa?
Hapana. Na kama kuna hujuma, nadhani itatambulika kwa sababu jeshi langu lina uwezo mkubwa sana. Mimi ndo mtukufu Mwaniana. Hakuna kinachoshindikana hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Huyu vipi mkuu?
Huyu tumemkamata na pembe za ndovu 6.
Makamanda, naomba nijitetee na niwape faida zake.
Sawa, ongea.
Batale wakubwa, naitwa Jiwe, natoka kwenye ukoo wa Katurukila. Wageni ni muda mrefu tu nafanya nao biashara, na hata huyu mkubwa anajua, na wameniahidi endapo nitawapatia tu hizo pembe za ndovu watanikabidhi nguo na viatu. Viatu ni vya kuvaa kwenye miguu tukiwa tunawinda tusichomwe na miba. Mkubwa, nisaidie kwa hili.
Mkuu, Nadhani mnajua kama hawa wanyama tumeachiwa na wazee wetu kama urithi wetu sisi pamoja na watoto wetu hapo baadaye. Je, huoni kama uharibifu?
Na kama ni urithi wa wanyama, mbona wanyama kila siku wanazaliana? Urithi upo tu. Na kama tunataka kuwarithisha watoto wetu au wadogo zetu, wanyama kila siku wanazaliana, wataukuta tu urithi. Mimi nilikuwa naomba tusipoteze bahati hii mkuu.
Lakini mkuu, nilikuwa naomba haya tuongee hapa hapa tu yaishe. Tusiweze kupeleka kwa chifu. Sababu tukipeleka kule utabidi anyongwe. Naomba mkuu nikuahidi, naweka zamana. Kama atashindwa kutekeleza haya ambayo anaongea, mimi nitawajibika kwa ajili yake. Sawa mkuu?
Umezeka wapi hizo?
Mkuu, baada ya kukuona wewe nilizificha kwenye mto wa Sonjo.
Basi nilikuwa naomba uweze kumwachia tuende naye kule kuziangalia pembe za ndovu.
Yaani najivunia kuwa mzaliwa wa Mwanihana wewe, maana hii ardhi ina rutuba kama zote. Kwa sababu shamba la bondeni lile, magunia ya mahindi waliotoa.
Mwika mwika.
Mwika.
Bila shaka wanamtafuta yule kigoli aliyopotea siku ya sikukuu ile kwenye ngoma kwa mfalme. Na sidhani kama watampata, maana wamezunguka sana mpaka saizi na wametapakaa kila kona maskani.
Mimi nawaza yule mfalme, lakini si vigoli vingine si tupo jamani mitaani hapa.
Kwa dadangu umependezwa nalo hilo swala?
Na si naye si vigoli.
Dadangu utakuwa una yako.
Ah, kama zako mimi nimesema tu. Lakini mfalme anahangaika na kigoli huyo. Akati si tupo.
Maana wamezunguka kila unakoenda maaskari wametapakaa.
Mwika mwika.
Mwika.
Mwika. Kila unapoenda maaskari wametapakaa. Kila unapoenda wametapakaa. Na wakisikia kuna kauli yoyote unayozungumza ya kumpinga mfalme, unanyongwa hadharani.
Kigoli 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 kigoli. Ah.
Mimi naona swali tuliachane nalo dadangu, kwa sababu tu hilo lipo nyuma ya uwezo wetu. Tusilifuatilie sana.
Dada, kusema kweli kitendo kilichotokea leo kwa mfalme kimeniogopesha sana. Na sasa ni mfalme alivyosema kuwa shughuli imeahirishwa.
Kwanza pole sana kwa kuingiwa na woga. Halafu mbona sijaona cha ajabu pale? Au kwa sababu yule kigoli aliyotoroka? Na hata hivyo, baada ya hayo yote wewe unataka kufanya nini?
Nimefikiria dada yangu niweze kutoroka ili hii aibu tuondokane nao isije katupata kama kilichokukuta dada yangu.
Wewe si wajibu. Umefikiria mara mbili mbili kweli wewe? Utoroke. Labda nikwambie kitu. Kuchukia kuambiwa ukweli ni matokeo ya kupenda wanafiki na waongo. Halafu bora tujadili ya sasa kuliko ya zamani. Yule kigoli ambaye amekimbia, aliyetoroka kati yenu, kama akipatikana atanyongwa. Unashtuka? Lazima atanyongwa. Kwa maana hata sherehe zilizopita wapo watu ambao walifanya kosa kama la kwake, lakini mtukufu mfalme hana huruma hata chembe. Walishia wapi? Kufanya hilo kosa kwa mtukufu mfalme wa hii ardhi ya Mwanihana ni kujitafutia kunyongwa. Kama unataka kutoroka, mimi sipo, lakini nimeshakwambia ukweli. Shauri yako.
Mwika mwika.
Mwika.
Mwika Malikia. Nadhani umekuja na habari njema juu ya yule kigoli aliyotoroka. Ameshapatikana?
Hapana mtukufu, hatukuweza kumpata maana inaonekana amekimbilia mbali sana. Hatuelewi hata sehemu gani alikokimbilia. Tumejitahidi sana kumtafuta chini juu, hatukuweza kumpata.
Hajapatikana?
Ndio.
Jeshi. Yule kigoli aliyotoroka bado hajapatikana. Hakikisheni mnamtafuta mpaka mnamkamata, mnamleta hapa. Sawa?
Sawa mtukufu.
Lakini mmemlete akiwa hai. Sawa?
Sawa mtukufu.
Fanyeni hivyo. Mkamtafute popote alipo, apatikane, aletwe hapa. Haya, fanya hivyo. Mwende mkamtafute.
Wageni hao. Mmekuja tena wenzangu.
Hatutaki maswali. Tumetumwa na mtukufu kuja kukagua.
Mtukufu tena amewatuma mje mkague ndani kwangu kuna nini jamani? Sina hata tembo, sijabeba hata ndovu jamani.
Tumesema hatutaki maswali. Pecha.
Naam.
Kagua.
Haina shida, kagueni tu ndugu zangu. Nyinyi mmeamua kutuzalilisha mimi na babu yangu. Kagueni. Kagueni. Nyinyi mmeamua kutuzalilisha, kagueni. Mtachokukuta humo ndani haina shida. Si mmeamua kutuzalilisha, tuzalilisheni. Tuzalilisheni hiki kijiji mfaidike nyinyi. Nyinyi na mfalme mfaidike, maana uongozi wenu kasi uelewi. Nimenyamaza kamanda, kamanda mkuu. Wewe si ndo kamanda mkuu?
Bojo. Ndani hayupo humu.
Umeangalia kote?
Kote. Wewe.
Mimi hapa Mambwende.
Angalia nguo hii, sio kamshonea fundi gani sijui huyu.
Kawaida tu babangu. Ni kawaida tu kama wewe.
Peche.
Namlegezea nani?
Ole wako ikionekana kama umemficha.
Sawa, nimeona. Nimeona kweli, nimeona. Nami siwezi kufanya huo ujinga wa kumficha mtu. Wangenikamata na huyo binti hawa, siku ingeharibika mimi. Siku yangu ingeharibika. Wangeniua hawa na mapanga yao. Kama niliota vile, nikasema nimweke juu ya dari. Mweke juu ya dari huyu mtoto. Asante Mungu. Mungu umejua kunipa akili ya ziada. Asante sana. Siku ingeharibika leo ningenyongwa hadharani na mfalme kwamba nimemficha bikira. Toe akili za mawazo. Niende shambani nikalime. Twende shambani, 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 shambani.
Mkuu. Nilikuwa naombe mkuu. Turudi tena tukaikague ile nyumba. Mimi naamini sikuikagua vizuri ile nyumba. Binti yuko mule mule ndani.
Huo ni uzembe. Nilikuuliza umekagua kote ukasema ndio. Una kitu gani cha kujitetea?
Hapana mkuu, samahani. Mapepe yangu ndio alifanya mpaka sikagua vizuri ile nyumba. Ila naamini yule binti yuko mule mule ndani, hajatoka, hajaenda sehemu mbali sana.
Huo ni usumbufu. Mtukufu ndo asiotaka huo. Kwanza yule mwenzetu yuko wapi? Kuhusu yule mwenzetu mkuu aliaga kama enda kama mwanamke. Hata yule mkuu unajua. Mimi sikulisikia. Twendeni.
Hizi kuni nazo sasa hivi zimekuwa kwa uchache. Hapa sio.
Shida chakula shida. Mwika.
Jamisi, mimi naona kama kuna kitu hakiko sawa. Yaani mimi siamini kabisa kama Hili sekeseke linaloendelea ni mfalme ndo anasababisha.
Sasa wewe unavyoiona ili sekeseke linaitwa na nani katika ardhi ya Mwaniani?
Anaeleta sekeseke ni huyo Kigoli ambaye ametoroka. Kama asingetoroka haya yote yasingetokea. Lakini watu wanaishia kulaumu tu. Hawakumbuki ya kwamba bora kuishi na mpumbavu ambaye anafanya mambo yenye akili kuliko kuishi na mtu mwenye akili ambaye anafanya mambo ya kipumbavu. Hayo yote 9, 10 yanaendelea pia haya yote kwa sababu Malkia ni mgumba. Mgumba? Unajuaje haya yote? Nilijua tu utashangaa. Umesahau pia mwaka jana kulikuwa na shughuli kama hizi, na mwaka huu pia wameleta tena shughuli kama hizi. Ni kwa sababu kiu ya mfalme ni kupata mtoto, na Malkia hana huo uwezo wa kumpatia mfalme mtoto.
Inawezekana?
Sio inawezekana, ndio hivyo. Na hapa kuni zenyewe sidhani kama tutapata kama tunategemea. Kwa nini tusiende kule?
Hata hamna. Hangaika.
Mkuu, nimwangalia ndani sehemu zote sikuweza kumuona mpaka jua dari.
Una uhakika?
Na uhakika mkuu, ila inavyoonekanika katoka muda sio mrefu sana.
Huo ndio usumbufu tusiotaka. Twende.
Nyashinde rafiki yangu, nilichokiona huku siamini katika macho yangu.
Mbona hima hima, umeona nini?
Yaani mtu anayemwamini mfalme ndio mtu ambaye anakiteketeza hichi kijiji.
Adema, we mbona unazunguka zunguka?
Tatizo lako hauwezi kuniamini. Yaani yule binti Kigoli anayetafutwa na mfalme, unajua kavichwa na nani? Mambwende na babu yake ndio alomvicha yule binti Kigoli.
Ala, Mambwende katulukila sio?
Huyo huyo.
Lakini kwa upande mwingine hatuwezi jua, pengine malkia au mfalme ndio amemwagiza yule Kigoli aende pale.
Kuona hilo swala na umependezewa nalo.
Hatuwezi jua, inawezekana amemficha kwa wema au kwa ubaya.
Yaani tunastopishwa ngoma zetu hatuzifanyi kwa ajili ya yule binti Kigoli, kumbe watu kwenye kijiji hichi hichi ndio wameenda kumficha yule binti Kigoli. Unaona sawa tu hilo nani hilo kitu kilichotokea?
Yaani wewe nakufahamu tangu tukiwa watoto, tabia zako ni za woga woga, hauwezi jua. Tuache kama yalivyo.
Sio kweli. Huyo mdogo wako yule binti Kigoli mtu na rafiki yake pete na kidole. Mwambie tena, mwambie kisije naye huku walinzi wakaja hapa rafiki yangu mkabebwa eka eka. Mimi sipo, nimewaletea tu taarifa.
Sawa, nitamwambia.
Mimi nimewaletea ujumbe, kazi kwenu.
Dada yangu Solile, ni muda nakuwa nakwambia unanipuuzia. Leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Mdogo wangu Sundi nimemkuta na ule bwana Mambwende kule bondeni wanatongozana. Yaani naye ametulia kabisa, jamaa lile linamshikashika basi, na nisingefika pale, ningechelewa kidogo tu angeumia yule mdogo wangu leo.
We kakaangu, we ujui yule mdogo wetu kipikipiki posta wa Mambwende anamkoadia yule mwanamke kisiwajibu.
Sijakuelewa unamaanisha nini kuniambia kipikipiki posta? Yaani hapo bado, hebu nieleweshe vizuri. Unajua wewe dada naye unaonekana unashirikiana na yule bwana. Hebu nielekeze vizuri.
Siko hadi kakaangu, ndio yule mdogo wako ndio anafanya hivyo.
Aha. Hapo kama nimekuelewa. Maana ilikuwa kidogo tu niingie kwenye fikra potofu. Yaani hapo kingeumana leo. Sasa hapo nimekuelewa. Basi endelea na shughuli zako. Maana mimi ni muda mrefu tu gogo limenibana, ngoja nikalikate kwanza.
Aya bwana kaka.
Samahani Kamanda Bojo, kwa ndugu yangu yupo hapa na mazungumzo na wewe, anaomba ukamsikilize.
Mkuu, nenda kamsikilize huyo mtu. Huenda atakuwa na jambo zuri sana kuongea na wewe. Nenda kamanda wangu.
Ndugu yangu, una uhakika kwenye kazi tutokamata mtu yoyote yule?
Wewe acha kujilegeza legeza kama mtoto wa kike. Eh? Unajifanya kama mapumba ya mchele. Komaa mtoto wa kiume. Nimekwambia huwezi kukamatwa. Mimi nafanya kazi na watu wakubwa. Na leo hapo utashuhudia mtu mkubwa. Jikaze mtoto wa kiume, acha kujilegeza wewe. Wewe ni mwindaji mzuri. Wewe utakuwa unawinda, unapiga wanyama, alafu mimi nakuelekeza jinsi ya kufanya. Si unanielewa? Nataka nikutoe kwenye umaskini. Yaani uvae nguo nzuri, sio nguo kama hizi. Uvae viatu kwenye uwindaji wako, sio unachomwa na miba. Si unanielewa? Hivi karibuni mimi nitakuonyesha kazi nzuri. Hivi karibuni naenda kukuletea nguo nzuri, viatu. Mkuu. Mkuu. Karibu mkuu.
Asante Bwana Jiwe.
Huyu ndo yule kijana nilokuambia kuwa ni mwindaji mzuri sana na tutafanya naye kazi. Yaani huyu abahatishi, akilenga anajeruhi, anaua wanyama sana huyu. Kwa hiyo kwenye kazi zetu anatupa urahisi wa kupata pembe nyingi.
Bwana Jiwe, una uhakika kuwa wewe atakuwa ni mtunzaji wa siri kama wewe?
Swala la siri niachie mimi. Huyu mimi namfahamu vizuri, hawezi kumwambia mtu yoyote. Hilo analongea ni sahihi kabisa mkuu. Wewe hayo mashaka ondoa kabisa. Huyu mimi ni kijana wangu, tutafanya naye kazi kama nilivyokuambia. Huyu ni mwindaji mzuri. Kuhusu kupata zile pembe za ndovu itakuwa ni vyepesi sana kupitia yeye.
Mkuu, samahani kwa usumbufu kwanza. Nilimtuma mwenzangu hapo aje kukuita. Nilikuwa nina dili.
Ishu gani?
Ila mchongo nadhani hatuwezi tukafa maskini. Kwa sababu ni issue kubwa sana na ambayo inaita sekeseke hapa kijijini. Mkuu, niahidi kabla sijakwambia kuwa utanipa zawadi kubwa sana ambayo inaweza kunisaidia na familia yangu.
Sio shida, ili mradi tu isiwe usumbufu.
Hii issue haina usumbufu. Mkuu, nimeshuhudia yule binti anayetafutwa kijijini usiku kucha yupo kwa Bwana Mwambwende,
Mwambwende huyo bin Katurukila, na uhakika
na nina uhakika na nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, nimewaona.
usiwe na hofu kuhusu zawadi, usiwe na hofu. Kama kweli tukimkuta tutakupa kitu, na kama hatujamkuta zamana ni maisha yako.
Mkuu, naomba uniamini kwa hilo, kwa sababu nilikuwa ninapita tu, nimewashuhudia kwa macho yangu mawili, na yule kigoli ninamjua aliyopotea kwenye ngoma siku ile. Kwa hilo mkuu, ondoa shaka, ila niahidi kama zawadi inaweza kupatikana.
Zawadi ipo, uhakika.
Sawa mkuu.
Mshauri,
Naam mtukufu.
naomba unishauri. Nimekuita hapa, naona katika ardhi hii ya Mwaniana sielewi vizuri, ina makando makando. Unanishauri nini mshauri wangu?
Sawa mtukufu. Kwa upande wangu pia silizishwi na hali inayoendelea ndani ya ardhi hii. Kwa maana kuna matukio ya ajabu sana, ikiwemo tukio kubwa kabisa la wewe kupata mlisi wako yule binti akatoroka.
Mpaka leo hajulikani ya sehemu alipo. Na matukio mengine mengi tunayasikia, kikweli yataharibu utawala wako. Ushauri wangu mtukufu, tumpate mtabiri haraka iwezekanavyo, atutatulie baadhi ya matatizo. Huenda yeye akawa na ufahamu zaidi.
Sawa sawa. Na ndiyo maana najivunia kuwa na mtabiri aliyokuwa imara zaidi. Kwa kufanya hivyo, nitamtafuta mtaalamu aje anitatulie tatizo hili. Inawezekana kuna vitu vinanisumbua katika hiki kijiji. Sawa?
Bwana Kola, umeniambia una mazungumzo na mimi. Tena umeniambia ni mazungumzo nyeti kweli kweli. Hebu nenda kwenye pointi babangu. Niambie hizo nyeti ulizokuwa nazo nyeti za aina gani? Ni hizo hizo au kuna nyingine mpya?
Kwanza mimi nashukuru kwa kuitika wito.
Ndio.
Ndio maana nimekuita huku sehemu ambayo kuna utulivu. Bwana, pita pita zangu niende kwa kina Jiwe.
Yes.
Nikapita nyumba kwa nani, kwa kina nani?
Nyasinde.
Nyasinde pale. Kabla sijamaliza ule uwanja wao ile naingia tu.
Hebu subiri kwanza. Umefika mpaka kwa kina Nyasinde baba yangu? Kwa kina Nyasinde baba, umepata nini kule kote baba? Puyango puyango, mguu mosi mguu pili, kama unaenda kusambaza sare baba yangu. Kuna nini chooni miyangu?
Yaani ungejua usingeongea. Kwanza nataka unishukuru kwa kupuyanga kwangu mimi.
Haya, nakushukuru kwa kupuyanga ya puyangisa. Ndete maneno.
Nikasikia unajadili kuhusu nani? Kuhusu yule nani? Huyu nani aliyopotea kwenye ngoma siku ile.
Nani Kigoli?
Kigoli aliyopotea kwenye ngoma siku ile. Bwana, Kigoli aliyopotea kwenye ngoma yupo kwa bwana Mambwende.
Toba! Yela uwe! Mama! Tumbo linauma. Usikia maneno ikawaje?
Nikasema hili swala nimelipata hili. Moja kwa moja nimpelekee bwana Mambwende. Kama yupo naye amtoe.
Hapo hapo shikilia gia kabla gari haijaondoka. Bwana wewe, walikuwepo wangapi wakati wanajadili hilo swala babangu?
Walikuwa wawili tu.
Wawili?
Wawili.
Wawili. Wawili na siri sio ya watu wawili. Ndio umesikia? Tufanye hivi babangu, mimi labda nikwambie ukweli. Mimi ukweli ule binti mimi nimemficha kweli na yuko pale pale ghetto, ila naenda kumtoa. Mara 11 naenda kumtoa mimi ule mwali, naenda kumtoa kabisa, sitaki kunyongwa. Sitaki kupotea katika ardhi ya Mwaniana. Mimi nataka nile mipunga, nile machungwa, nile na miwa, nile na magivi. Sitaki kufa, naenda kumtoa mimi. Mara 12 naenda kumtoa. Ila naomba uniahidi kitu kimoja. Naomba usimwambie mtu yoyote, baki nayo wewe kama wewe.
Hiyo hautamkuta mtu yeyote, nimwambia. Hiyo siri yangu mimi na wewe.
Haina shida, nakuaminia.
Ndio maana nimekuita huko.
Nashukuru.
Ila akamtoe, nadhani vibe la mfalume unalijua bwana.
Nashukuru. Naenda kumtoa babangu.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mwika. Nyie vigoli. Mmetuonea vitu sanje huko?
Wameelekea huku sasa hivi.
Sawa.
Umesikia binti Sanje? Hapo uko sehemu salama. Wale mabwana wamepita mpaka nyumbani pale ninavyoona. Wameenda kukagua wametukosa. Sasa hawa lengo lao ni wewe, na ninakuomba bibie kuwa huru. Hawawezi kutukamata afile munu asigale munu. Hawawezi kutukamata. Kwa kuwa huru mama mtu, usijambe wala usimung'unye. Tuliza kijambo mpaka kijambo, kijambio. Umenielewa eh?
Hapo hapo mlipo mko chini ya ulinzi.
Sawa baba, tumetulia. Umesikia binti Sanje? Hawa Wagiriki walivyo wana sheria zao moja au mbili, wanakwambiaje? Wakuoe au wakuue. Sasa hawa walitumia hadi kwa Hasani. Ile ukisikia leo naomba niwadithie story ya Hasani. Sasa mimi nimegeuka Hasani, afadhali wewe. Wewe mwanamke, lakini mimi nimegeuka Hasani. Tuangalie Wagiriki baba.
Wamiliki yao kweli kama huyu mweusi kama uvungu wa gari.
Tayari sala zenu za mwisho sasa.
Baba, tumrejeshe.
Huyu mmempata wapi?
Mtukufu, tumemtoa kwenye mwembe mkubwa kule kwa Mzee Kikambako.
Sawa sawa. Tena nimefurahi kwa sababu jeshi langu imara, naamini hakutaharibika kitu chochote hapa.
Sawa chifu.
Sasa huyu kijana fungeni kamba, pelekeni mtoni huko. Ikiwezekana mkamtupe kwenye maji afe na maji, au la sivyo pelekeni msituni kwenye wanyama wakali akaliwe na wanyama. Mmenielewa?
Nimekuelewa mtukufu.
Sawa sawa. Na kuanzia sasa huyu ndiye atakuwa malkia wangu. Mmenielewa? Haya, kamata huyo, peleka huko.
Nimekuelewa.
Mheshimiwa Mfalme, mimi sina makosa babangu. Mheshimiwa Mfalme, mimi sina makosa. Mheshimiwa Mfalme, mimi sina makosa eh. Sina makosa baba.
Peleka.
Sina makosa eh. Mheshimiwa Mfalme.
Usiwajibu. Unaelekea wapi? Naenda kwenye mihangaiko yangu. Unapata na ujasiri wa kutembea? Haujui taarifa zinazoendelea hapa kijijini? Taarifa gani? Unakwenda wapi? Naenda kuonana na binti Sanja, amekamatwa hapo kwa mfalme. Na yule Mambwende Katurukila wameenda kumtupa mtoni. Kwa hiyo kinachonipeleka kwenda kuangalia umbea dada yangu. Sawa, lakini huko nilikotoka kuna taarifa mbaya zaidi ya hizo. Taarifa gani? Malkia wa ardhi ya Mwanihana amepoteza maisha. Ha? Amekufa? Ndiyo. Kwa sababu zipi mpaka amekufa? Inasemekana kwamba chanzo cha kifo chake ni chawa wake ndiye alimuua. Lakini mimi hainiingia akilini. Malkia atakuwa amejiua yeye mwenyewe kwa aibu. Unajua Malkia ni mgumba. Halafu binti Sanja amerudi. Kwa hiyo kama amerudishwa, yule atakuwa amejiua kwa aibu.
Mwika mwika.
Mwika. Lakini sasa kama Malkia amejiua, kwa nini chawa wake akimbie? Ila vitu vingine sio vya kuvijadili, acha tuone itakavyokuwa.
Mambwende amefariki.
Mambwende katurukiwe?
Ndiyo, amefariki, na tumekuta baadhi ya vipande vya mwili wake pembezoni mwa mtoni, na inaonekana ameliwa na mamba. Da, inasikitika sana.
Kukimbia hao walokimbia sio chanzo cha yeye kutopata mtoto. Kama imeandikwa yapate mtoto, atapata tu. Na hizi shughuli zinazoendelea sipati picha.
Shoga yangu, nasumbuliwa na tumbo, yani naumwa tumbo mpaka basi.
Ni baada ya kutoka pale au limeanza sasa hivi?
Baada ya kutoka kule.
Pole sana, au itakuwa pale uliporukaruka wakati unacheza ndio maana tumbo linakuuma. Sasa sikia.
Mweka mweka.
Mwika. Basi sawa, pole. Alafu pale nyuma ya nyumba yenu kuna siku nimesha kuona mzizi mmoja. Ule mzizi ni hatari sana kwa matatizo ya kina mama, hasa matatizo ya tumbo. Ningekushauri uende ukauchimbe ule mzizi. Sawa? Ukisha uchimba, alafu chemsha, unywe ile juisi inayotoka kwenye ule mzizi. Asubuhi kabla haujakula chochote. Ukiona linaendelea, chemsha pia mchana na jioni pia, itakuwa sawa.
Sawa.
Haya, pole.
Kwa hiyo taratibu zikoje?
Taratibu hatujajua vizuri, ila unavyotuona hapa sisi tunaelekea huko msibani. Kwa hiyo taratibu zote tutapata kufahamu huko tukifika sehemu ya tukio.
Sawa, acha na mimi nikajiandae, nitakufuata huko.
Basi sawa.
Haya, kwa elimu.
Siwajibu. Siwajibu. Siwajibu, ni vyema tumeonana hapa sehemu iliyokuwa sahihi. Vipi kuhusu majibu yangu? Mbona kimya hadi leo?
Kola, nikwambie mara ngapi? Nishakwambia siwezi msichana wangu kupokea wewe. Nipo lazima kwenda kumpa mfalme.
Lakini uliniambia kwamba baada ya siku mbili utanipa majibu yaliyokuwa sahihi. Leo ndo unanipa majibu kama hayo?
Ni bora nikampe mfalme, lakini sio wewe.
Lakini unatambua kuwa kwamba mfalme ni uharibifu wa wasichana, anawatumia na kuwaacha na kuwatelekeza bila kujua hali zao.
Haijalishi Kola, utanisamehe sana, siwezi.
Lakini nilikuwa naua wanyama na kuleta nyumbani kwako iwe kama kitoweo.
Utanisamehe sana Kola, siwezi kuwa na wewe. Sawa?
Kiza.
Weka.
Hivi nyinyi askari gani? Mnakuwa mnataka huruma? Mjue dadangu anaumwa. Wapuzi nyinyi. Uzi.
Samahani jamani. Samahani,
Mwika mwika.
Mwika.
Umetokea wapi?
Nenda huko.
Wewe ndio uliomuua Malkia?
Hapana, siwezi kumuua Malkia. Mimi nilikuwa mtumishi wake mzuri sana. Yaani nilikuwa chawa mzuri kushinda Baba Levo kwa Diamond. Kwa hiyo siwezi nikamuua. Sijamuua Malkia. Walinzi, naombeni mnisaidie niende kijiji cha pili. Maana siwezi kukaa tena hapa. Naombeni mnisaidie.
Hatuwezi tukakupeleka mpakani.
Naombeni mnisaidie. Nipeleke mpakani. Nikikaa hapa mfalme mimi ataninyonga.
Cha kukusaidia, nenda mashariki ndani ya kijiji chetu, utapata msaada. Kwa njia nayokuelekeza wanyama wakali watakuwa hawapo. Kwa hiyo pita mashariki ndani ya kijiji chetu.
Jamani walinzi, mimi na ni kabila moja, ni kabila moja. Nisaidieni jamani, nisaidieni. Nisaidieni jamani. Sawa, mi nashukuru kwa msaada wenu. Lakini mkuu, nilikuwa naomba unipe mlinzi mmoja tu anisindikize, ni mmoja tu. Hata huyu hapa mwenye sura ngumu huyu.
Pecha. Naam. Jina limetoka. Simwachi salamu.
Kama nilivyokuambia Bwana Kiza, yule mtu aweza kaita sekeseke lolote, kwa sababu yule hata uchawi yule hana. Tutakusanyana huko alikokuwepo tukamtafute mpaka tumpate.
Hasa ndugu yangu Kola, hivyo unavyofikiria tunamtafutia tunaweza tukampatia wapi kwa mfano? Kwa sababu mtu tumejua amekufa na baadhi ya vipande vya mwili wake vilionekana mtoni, ghafla vimepotea vionekani. Huyo babu yake haonekani. Wewe unafikiri tutaweza kumpata kweli? Mimi nakwambiaje bwana Kola, hii ni shida katika kijiji chetu, na hisi tutakuwa tumetafuta janga kubwa sana, tena janga kubwa, na sio kwa mfalume tu, hata kwetu sisi inaweza ikatukosti. Nakwambia hivi
Kwenye swala la kumpata lazima tutampata, kwa sababu hatukuzika kusema kaburi lake lipo sehemu fulani. Yule ilionekana bado yupo msituni kama wanavyosema, ila tutachukuana na kijiji wote tutamtafuta mpaka tutampata tu, kwa sababu haiwezekani maji yawe shida, watu kwenye mawindo yawe shida, laana isababishwe na yeye. Mimi mwenyewe alikuwa rafiki yangu, lakini kupitia kwa hili tutamtafuta mpaka tutampata Bwana Kiza.
kweli kuna uwezekano wa kumpata, hata kama kweli tutaandamana kwenda kumtafuta ndugu yangu.
Lazima tutampata tu, tutachukuana na kijiji wote, wao wanapita huko wanapita huko, tutampata tu. Msitu mbona mdogo sana ndugu yangu, wana kijiji tulikuwepo.
Labda tufanye hivyo, maana unaona kabisa sasa hivi kijiji tunapoelekea huku pabaya, yaani tunaelekea kwenye shida nzito katika kijiji chetu. Labda tufanye hilo jambo, linaweza ikasaidia tukaokoa kijiji ndugu yangu.
Basi tupambane kwa hili ndugu yangu, tumpate huyu mtu.
Kulikoni kaka?
Kangu, mbona hivyo?
We acha tu dadangu. Hii maya ni kama sielewi sasa siku hizi. Mambo yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu. Kwenye mawindo yangu sipati hata wanyama siku hizi. Yaani hapa kuna wazo nimelipata. Labda niende kwa mtaalamu au nifanye nini? Maana tutakuja kufa njaa dadangu hapa nyumbani. Alafu hivi una taarifa?
Ya nini tena?
Yaani imekuwa ni ghafla. Malkia kafa.
Malikia.
Ina maana wewe ulikuwa hujui.
Mimi nakusikia wewe.
Na inavyosemekana sasa yule chawa wake ndo aliyehusika kwenye mauaji yake.
Kamanda Bojo,
Niambie ndugu yangu.
unaonaje hiki kifo cha Malkia?
Ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani kuna muda mpaka mimi mwenyewe askari najiuliza niache au la, maana maamuzi ya mtukufu yamekuwa magumu sana. Yaani ukikosea kidogo tu umekwisha, ukikosea kidogo tu umekwisha. Yaani bora ukutane hata na ng'ombe,
Hapana Kamanda Bojo, acha kusema hivyo. Unajua kifo kikimbiwi. Unaweza kumkwepa mfalume, unaweza kuwakwepa wanyama, ila ni kifo kipo pale pale tu. Cha kufanya hapa sisi twende tu tukazike,
ila haina shida, sababu Mungu ndo anayepanga. Tumwachie Mungu, tusubiri tu muda wa kwenda kuzika, mambo mengine yaendelee. Maana sisi tukaongea sana hapa, mwisho wa siku tukakufuru. Tuache ndugu yangu,
twende tukazike. Huo ni msiba watu wote.
haina shida ndugu yangu.
Wazangu, leo ndo tunamzika Malikia. Malikia ndo kaisha tuacha hivyo. Na sifa zote kaenda. Mzetu sasa hivi kaolewa na mfalme na leo wanamzika kiheshima zote kabisa.
Sasa wenzangu, na huyo Mambwende katurukiwa wanamfanyaje? Anazikwa au wanamfanyaje?
Kuzikwa atazikwa, ila huyo kapuku kama mimi atasubiri kwanza, ataanza malkia, atazikwa kwa utukufu wote, kwa heshima zote. Huyo kapuku mwenzangu kama mimi atatupiwa tu, sawa? Na tena tusiongee sana, tutauponza.
Jamani,
Tuwaeni kwenye mazishi tukaone huko.
mara kumi Mambwende sijui akiwa yeye mlinzi na yeye akimzika kama hivyo. Muoneeni huruma jamani, kijana wa watu.
Huruma nini? Wakati ule kama mimi unavyoniona hapa hatuna chochote, kapuku tu. Yaani huyu ataenda kule atafukiwa tu, imeisha.
Lakini jamani, muone huruma binadamu yule.
Hayo mambo hebu tuyaache, tuwahi kwanza kule mazishi ya malkia, sawa? Twendeni.
Lakini jamani, tusiyafumbie macho.
Nafikiri ndugu yangu yule kijana atapona kweli?
Yaani kupona yule kijana ni changamoto sana, kwa sababu wale walinzi wa mtukufu ni watu wakatili sana, na unavyoona pale mtu mkuku mkuku pale hadi leo inauma.
Lakini yule kijana babu yake ndo anatuchongea sisi mishale. Na mfalme mwenyewe analitambua hilo.
Kujua najua, ila mfalme akisema akasema, nani akupinga? Kwa mfano mimi hata cheo sina pale kwa mfalme, nitazungumza nini? Na yule kijana nguvu kazi mwenzetu. Roho inauma, ila atafanya nini sasa? Mengine tuyache hapo njiani hapo najua. Sawa? Tuachane nayo. Tusije na sisi tukakamata tukanyongwa bure njiani hapo ndugu yangu. Sawa sawa.
Sawa.
Mtaalamu, sisi tumekuja tuna matatizo.
Ndio.
Huwa usiku hatulali, huwa usingizi wenyewe unakuwa mang'amng'amu. Tumekuja kwako utusaidie.
Sawa kijana, umefika kwa mganga Ngadu.
Hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Umepatia kufika kwangu. Ngadu huwa hashindwi kitu chochote. Sawa kijana?
Sawa.
Naona mnalala kwa shida sana nyumba yenu. Kuna michanga inamwagika juu ya nyumba, kuna paka inalialia usiku.
Sawa.
Ndio.
Ndio.
Kijana, binti halali vizuri, wewe mwenyewe pia. Kama jambo la kweli unasema si ni kweli, kama si kweli unasema sio, unaitikia itikia tu.
Hiyo ni kweli kabisa. Hamna kweli umepatia.
Sawa kijana, jambo lako limekwisha. Subiri. Ana oo, anangongiwa, ana oo, anangongiwa. Mimi ndo mganga Ngadu. Sawa kijana, nitakukabidhi kitu ambacho chenyewe kitakusaidia katika maisha yako. Sawa kijana?
Sawa.
Unaona hii kitu ina macho kama mdudu wa kisamvu?
Ndio.
Unaiona?
Nimeiona.
Iangalie vizuri. Hebu iangalie, shike hii. Usiogope kijana, ichukue. Umeshika hiyo?
Nimeshika.
Sasa nisikilize. Hii kitu utaondoka njia pana. Yaani vinachanganya kabisa. Alafu inavyosemekana kumbe yule bwana kufa, bwana Mambwende yupo msituni kule.
Yupo msituni?
Ndio.
Mambwende hajafa.
Hakufa.
Mimi nahisi kakaangu itakuwa ukweli. Katika hii maa yetu ya mfalme mambo mengi sana yanatokea katika hiki kijiji chetu. Mara utasikia hili, mara utasikia hili kakaangu. Mimi nahisi ukweli.
Hilo nalo neno. Kwa inamaanisha sekeseke yote inasababishwa na bwana aliyekuwepo msituni.
Kweli kakaangu, itakuwa hivyo.
Hapo nimepata kitu. Hapo nitakuwa nimepata kitu. Sasa kupitia ile swala unaoniambia mimi siwezi kulifumbia macho. Lazima nilifikishe mahala husika. Na mimi kwa kuwa kazi zangu ndo hizo za kwenda kwenda msituni, nitamuonyesha sekeseke langu huyo bwana, na nitamuonyesha kama mimi ni mbaya kiasi gani.
Wewe lifuatilie tu kakaangu.
Hawezi kunisababishia mimi na maisha magumu. Kumbe ndo anayesababisha laana yote hii. Na nasemaje hapa saizi naelekea huku, naenda kulisambaza kwa watu wajue kama yeye yupo msituni.
Sikia binti Sanje, karibu sana. Na unapokaribia kwangu, maana yake kwangu utakula, utalala. Mimi ndo mpaka niseme binti. Uje nataka niti kujiita binti, ujue mimi sio binti. Mimi ndo mister. Na sio mister, mimi ndo bwana Katulukila. Ndo mimi. Katulukila Maporomoko ndo mimi. Sasa hapa jisikie uko nyumbani. Utakula, utasaza. Na kingine, umakini wa kuto kuonekana na watu. Utaniponza ukionekana. Utaniponza mimi na babu yangu. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Kuniva, kuiva. Kiruga tukisema kuiva ni kuelewa. Itikia ndio. Umenielewa?
Ndio nimekuelewa.
Yee. Uwe makini.
Ila mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba wanaweza walinzi muda wote wakaja wakanikuta, nafikiri itakuwaje?
Walinzi hapa hawawezi kukagua bila ruksa ya babu. Babu ndo atasema hao wamekuja kukagua, wakague. Umenielewa? Lakini umakini.
Ndio nimekuelewa.
Sasa ule wako lete ujinga ujinga watu wakuone hapa, mimi nikanyongwa na mfalme. Sitaki huo ujinga.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Alafu kwa unapita hapa, hakikisha watu wasikuone ukienda.
Sawa.
Umenielewa? Usinye kwenye mtungi. Changamka, nenda. Chap chap.
Tujue kanoga ujue. Sasa mimi nikisema hapa huyu ni mtongozi huyu, inawezekana Malkia anamtega. Mimi nimeagizwa na Malkia, Malkia hapa wewe ndo msaada wangu mkubwa. Lo. Hey. Angejua kama mimi natumia nani majani ya mpapai yale yanayotoa mapovu. Mungu nisaidie mie.
Kwanza ni vizuri umenipa taarifa. Bila shaka huyo mnyama atakuwa na ndovu
kubwa sana. Pembe zake ni kubwa sana.
Sasa nisikilize. Mimi kuna watu nafahamiana nao. Nafanya nao biashara. Na hii biashara nafanya nao inanipa faida kubwa tu. Sasa basi, huyo mnyama, mimi sina shida na nyama. Mimi shida yangu ni ndovu pamoja na kwato na ngozi. Sio, nielewa. Cha kufanya kitu kimoja. Mimi nitaenda kukusaidia. Utabeba nyama, nitabeba ndovu pamoja na ngozi pamoja na kwato. Sio, nielewa. Ehe, cha kufanya unipeleke alipo huyo mnyama.
Nadhani kwamba kuna faida zingine tofauti na nyama tu kuuza, kuna faida zingine.
Bila shaka bwana Kolo unanifahamu vizuri. Nimekuwa ni rafiki yako kipindi kirefu sana. Japo nilikuwa sijawahi kukushirikisha kama hili swala mimi nalifanya na naliweza. Yaani ondoa mashaka kabisa. Hawezi kufahamu mtu yoyote. Na ukifanya kazi na jiwe, ujue umefanya kazi na jiwe kweli. Sio, nielewa. Cha kufanya ni kitu kimoja. Wewe nipeleke alipo huyo mnyama, afu nikakuonyeshe jinsi gani tunapata faida pamoja na nguo. Tunaleta kwanza, tunaletewa nguo na viatu. Tunavaa, tunapendeza. Hao wageni naofanya nao biashara. Chochote kinazungumziwa hapa.
Nini? Aku sijasikia chochote mlichozungumza.
Hiyo. Wacha nenda bwana.
Wewe usipende kuamini watu. Huenda akatusikia.
Alikuwa sio muda, alikuwa anapita tu.
Wewe unaaminije? Unajua katokea wapi? Sasa nakwambiaje? Tunakuelekea, tunabadilisha njia. Tunapita mtoni.
Tunazunguka huko.
Huku atatuona. Tuzungukie mtoni tumpoteze maboya.
Hasani. Sasa mimi nimegeuka Hasani, afadhali wewe.
Wewe mwanamke lakini wewe umeogoka sana. Tuangalie Wagiriki baba. Wagiriki hao kweli. Kama huyu mweusi kama uvungu wa gari.
Tayari sala zenu za mwisho sasa.
Mungu baba.
Ha, vigoli wana ngongingo, ha, wana wowo, ha, wana ngongingo, ha, wana wowo. Vigoli, mmefeli mambo yenu. Mnataka kumbambikiza Chifu Mwaniana, atawapiga picha. Msirudie tena, mumwogope, mkae naye mbali. Mnanielewa vigoli? Vigoli, mmekuja kwa mganga Ngadu. Nimegundua mambo yenu mnayofanya kwa mheshimiwa chifu. Mnamsumbua chifu nyinyi. Mganga Ngadu akisema jambo msilifanye, msilifanye kweli. Chifu Mwaniana mkatili, atakata vichwa vyenu vyote hivi kwa kumchezea chezea Chifu Mwaniana. Mna ngongingo, ha, mna wowo, ha, mna ngongingo, ha, mna wowo, ana ngongingo, ha, vigoli wana wowo, wana ngongingo. Ah, mnamchezea Chifu Mwaniana, mnamchezea Chifu Mwaniana, hamtofanikiwa jambo lenu. Ila sasa kuna kitu nitawasaidia, nitawapa dawa zitawasaidia kwenye majambo yenu. Habari ya Chifu Mwaniana achaneni naye.
Ndio ndugu yangu.
Bwana Kola,
Naam.
mimi na maagizo yako kutoka kwa chifu.
Kwa chifu? Mbona nishaonyesha mtu aliyomkamata Kigoli na nimeshamkamata tayari, kuna nini tena?
Ni kweli wewe ndio uliofanya mpaka Kigoli kuonekana.
Ndio.
Maagizo ya chifu ameniagiza kwamba wewe anataka.
Kwa nini tena?
Nipo mbali sasa hivi, nipo mbali na Vevo, bwana Minjingu nipo nao mbali, afu tuendelea ndio kwa marafiki zangu kabisa.
Ah, wewe ndugu yangu, wasiwasi wako nini sasa hivi? Wewe upo karibu na mfalme. Wewe unaweza ukamshawishi mfalme na wale vijana wenzako ukajiunga nao tu kwenye jeshi. Jipendekeze kwa mfalme wewe. Jipendekeze, akitaka chochote mpe. Eh? Ili wale vijana wenzako jiunge nao. Maana nyinyi mkishakuwa pamoja kwenye jeshi, nyinyi ni vijana wenzangu, tunaishi wote hapa mtaani. Nitapata urahisi wa kufanya mambo yangu. Kwa hiyo kwenye mawindo yangu nadhani nitakuwa napita njia nyepesi kabisa. Bwana Kola, jitahidi kumshawishi mfalme bana.
Basi sawa, ila sema sasa hivi tupo mbali. Usinizunguke kuhusu mizigo hiyo.
Ah, wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mkubwa. Siwezi kukuzunguka kabisa. Amini. Ah, ila sasa hivi bana, sasa hivi umeona. Umeona. Haya, acha mimi nikaendelee na mihangaiko yangu. Sawa sawa.
Haina shida bwana Jiwe.
Na haya.
Tabiri.
Ndiyo mkuu.
Nadhani umeona nimekuja na jeshi langu hapa.
Ndiyo.
Jeshi lililokuwa imara kabisa. Nina jambo moja tu la kukueleza. Tangu nipe ile dawa sasa yapata miezi 13 huyu Kigoli hajajifungua. Unataka kuniambia nini juu ya tatizo hilo?
Umefika kwa Dr. Ngadu. Mkuu, ondoa wasiwasi. Binti Kigoli atajifungua salama. Hili jambo la kawaida. Asilimia kubwa sana watu wanafika hatua hii. Mkuu, ondoa wasiwasi. Najua umekuja na hili jeshi. Binti Kigoli atajifungua katika wakati salama. Ondoa hofu. Umefika kwa Dr. Ngadu. Hakuna kinachoshindikana hapa kwangu. Sawa mkuu?
Sawa sawa.
Iwalona makenge. Kende mbulilo kajamba amangao kao kanusa. Akende mbulilo kajamba amangao kao kanusa. Mkuu,
Ndio.
binti atakuwa salama. Ondoa hofu. Utapofika nyumbani utaona mabadiliko makubwa sana. Umefika kwa mganga Ngadu. Sawa mkuu? Wacha kwanza nichukue vitu ambavyo venyewe. Lakini mganga Ngadu sio kwa maana anapindisha macho, ananyoosha jambo lake kwenye mstari. Baba Jeni, bye bye. Unaona hii mkuu?
Nimeiona.
Binti Kigoli yuko safi. Hii ndio inaashiria kwamba nini tatizo. Binti Kigoli yuko safi na ataendelea vizuri katika hili swala. Mkuu, ondoa wasiwasi. Wewe ni chifu Mwanihana, tunakutegemea katika ardhi hii ya Mwanihana. Sawa mkuu?
Sawa sawa.
Jambo lako limekwisha. Loa loa na makengele, makengele na maloa loa. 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 Loa loa na makengele, makengele na maloa loa.
Unajua nini? Nahitaji mwanangu kuja kuzaliwa aje kwa mtawala. Yaani awe mtawala wa kijiji kizima. Alafu unajua nini? Ngoja nikwambie. Unajua kuwa malkia ni raha? Ni raha sana kwa malkia. Hasa kama mimi unaniona kutoka kwenye maisha ya mwanzo.
Kama wasiwasi wako huyu atapoteza maisha. Lakini Malkia msura kafanana na yule babu mchonga mishale, maana yangu amefanana na Mambwende. Ila nikutoa wasiwasi na kutoa aibu, naenda kumlea kijiji cha pili.
Sawa.
Kakaangu Jiwe, kuna taarifa imekuja katika hichi kijiji chetu cha mfalme.
Taarifa gani?
Malkia wa mfalme ana mtoto wa kiume mlemavu wa ngozi, lakini kakaangu
Msubiri, yaani unamaanisha Malkia akajifungua?
ana mtoto wa kiume.
Ah, sasa unavyosema mlemavu wa ngozi unamaanisha nini?
Kakaangu si albino.
Albino? Nilijua tu Mambwende alipeleka moto kwa Malkia. Sasa mfalme alivyokuwepo mweusi hivyo anapataje mtoto albino? Yule mtoto wa Mambwende. Na nasemaje? Sikubali. Lazima nimtafute kokota aliko, nimwonyeshe umamba.
Kakaangu, sekeseke unalitafuta katika hii maya. Aya, unamleta huku Mambwende aje kufanya nini?
Labda dada yangu unijui tu. Mimi naitwa Jiwe, sitikisiki na siogopi. Mimi yule bwana sio kumleta tu hapa. Mimi nikishamkuta kule na malizana naye kule kule. Wacha nikakusanye kikosi changu na muua tembo leo yeye. Sasa subiri, majibu utayapata.
Walinzi, ninasikia kuna mtu ameingia katika msitu wa Mwaniana huko, na huyo mtu ana katabia kawiziwizi, anaiba mazao ya wakulima. Sasa ninaagiza muende huko mkamtafute, mumlete hapa mara moja,
Mkuelewa chief.
na hakikisheni mnampata, sawa?
Mkuelewa chief.
Lakini angalieni msimuue, mumlete akiwa mzima. Na nyinyi huko mnakuenda, msije mkaua wanyama mkafanya biashara za ndovu, msifanye hivyo. Mumlete huyu mtu akiwa hai ili nimshikishe adabu hapa. Mmenielewa?
Sawa chief.
Fanyeni hivyo, muende.
Nipe nafasi nyingine.
Nafasi gani unataka wewe? Umetuleta hapa, umetusukuma mpaka huku, umesema kijana yuko hapa ndani.
Mimi naamini atakuwa amekimbilia msituni tu. Mpe nafasi nyingine tu nikamtafute msituni. Kasababisha balaa kubwa sana kwenye kijiji chetu. Au mnasemaje wana kijiji wenzangu?
Ndio, ndio.
Ndio.
Ndio mkuu.
Sio kwamba ni laana, ni Mungu mwenyewe ndo anayepanga. Hivyo ni mfalme ndiye anayepata hii adhabu, kwa sababu mfalme alikuwa akiua kila albino katika hiki kijiji. Hivyo basi Mungu kaamua kumpa adhabu ili tuone kama yeye anaweza kamuua mtoto wake. Hivyo basi hamna haja huyu kumuua, kwa sababu ili ni pigo kwa mfalme. Kuanzia sasa yuko huru, naombeni mumwache. Tumeelewana?
Nashukuru sana ndugu zangu. Asante Malkia. Mungu awabariki. Hapo umeonyesha kabisa kwamba ulemavu wa ngozi au ulemavu wa aina yoyote ni Mungu, sio sisi wanadamu tuliopanga. Asante ndugu zangu, asante sana.